Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa salamu za zetu sisi wa Afrika tunasema utepu, tunaitikia amen ra. Hii ni salamu inayotusihi sisi watu weusi iliyoanza kale kabisa, na ninawasalimia waandishi pamoja na wageni waliohusika katika eneo hili. Ukweli ni kwamba Mwafrika anatakiwa kurudi kwenye mila na tamaduni zake. Tiba za asili sio uchawi. Tiba za asili ni matibabu kwa watu, kwa sababu muumbaji wa mbingu na nchi na watu wake ameleta hivi vitu kwa sababu ya msaada wa umma wake. Lakini leo tumefanyiwa mchezo wa kwamba vitu vyote vya asili vya Afrika havina maana na watu wake wote hawana maana. Tunarudishwa nyuma tufuate mila na tamaduni za wakoloni ambazo zinawafanya wao wawe juu zaidi na sisi tunazidi kushushwa. Kushushwa kwetu sisi tumekukubali, tumepokea mapokeo yao ya kwamba wao ni wakweli, sisi ni manyani. Mwanamke wa Kiafrika anakwenda kuongeza mwili kwa sababu awapendeze, lakini zile dawa anazotumia wenyewe hawatumii waliotengeneza zile dawa. Unaambiwa ukitumia mzizi waganga ni wachawi kwa sababu wanachinja wanyama, lakini mnyama na damu unakwenda kutoa hospitali. Hospitali unaambiwa ulete damu, ulete mkojo, ulete kinyesi, waende wakapime. Lakini daktari hajawahi kuagiza vitu hivyo, daktari wa tiba za kienyeji, ya kwamba anahitaji vitu kama hivyo, yeye haharibu chochote. Kwa hiyo unapopigwa chale mwilini ni njia mojawapo, kama daktari pale anavyokuchoma sindano, naye anaweka tundu katika mwili wako, ndio njia ya kuingizia dawa katika mwili wako wewe. Lakini huku ukija kwetu unaambiwa mmepigwa chale, nyi wanga. Sio wanga. Chale ni njia ya kuingiza dawa katika mwili. Ukienda katika kwenda kwa mizimu, kama tuna mzimu wetu mkubwa wa Afrika ulio tunakwenda kutangaza hapa, mtasema he, msharudi sasa, naenda kuabudu mizimu. Mizimu ni mashetani, mizimu ni majini. Mizimu hata wewe unakwenda kuwa mzimu very soon, kwa sababu mzimu ni mwili ulioachana na roho. Kwa hiyo roho inaendelea kuwa hai, inaendelea kuleta mawasiliano na ulimwengu, lakini mwili unaoza. Kwa hiyo ule mzimu ni mababu zetu, roho zao tunakwenda kuzituliza na kuongea nazo. Wao watakwenda kuwasiliana na roho kuu ambayo ndio muumbaji wa vyote, kwa sababu mnasema wenyewe kwamba Mungu ni roho, lakini sisi tunasema muumbaji mkuu ni roho, kwa sababu miungu iko mingi na waumbaji wadogo wadogo wako wengi. Kwa hiyo tunamwita muumbaji mkuu wa vyote. Kwa hiyo muumbaji mkuu huyu ametupendelea watu weusi sisi kuliko kiumbe chochote chini ya jua. Naongea hivi, najua wengi watasema CHIONDA, wengine wale hawafai. Hapana, nachoongea ni kweli kabisa. Kakae, fanya utafiti wako, utajitambua ya kwamba wewe ndio mtawala wa ulimwengu huu, kwa sababu dawa wanazotengeneza hospitali, vidonge vyote hivyo unavyoviona, wanatumia mimea. Mimea hii na matunda yetu na pamoja na nafaka ndio natengenezwa dawa za kienyeji. Lakini dawa hizi ni bora kwa sababu ndani ya dawa hizi hakuna kuleta, hazina chemical hizi dawa. Dawa zetu sisi wa Afrika hazina chemical. Wao wanakuja kuchimba mitugutu, mipapai yetu, lakini lazima waingize viwandani, watie na chemical kidogo ili kesho uende tena ukanunue. Sio kama dawa ni mbaya za hospitali, ni nzuri, lakini tunasema turudi kwenye asili na mila na tamaduni za Mwafrika. Matambiko, mfanye matambiko, kujisafisha, kujirudisha kwa wazee wako. Wazee wako watakuelewa, watakukumbuka, watakusaidia katika matatizo yako. Utasema CHIONDA, unasema wazee washakufa, watatusaidiaje? Wewe ni wao na wao ni wewe. Bila wao wewe usingekuwepo. Hawa tunaendelea kuwakumbuka na kuwashukuru, lakini wewe kila siku wana demonize mashetani. Mababu zetu ni mizimu, wengine walikuwa wachawi. Sasa akiwa mchawi, kama uchawi wake nao una njia zake, uchawi kusema babu mchawi ati hahitajiki, abaki na uchawi wake. Tunahitaji vile babu ambavyo vilikuwa vizuri, watu wote walikuwa wananeemeka kwake. Kuna mambo mawili duniani, ukiwa mzuri utakuwa na ubaya unao, kwa sababu hiyo ndio asili, na ndio maana mkono wako una nyuma na mbele, kila kitu ni viwili viwili. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania, ndugu wana wa Afrika na ulimwengu kwa ujumla, tunasisitiza urudiji wa Afrika katika mila na tamaduni, na mkubali kupokea ya kwamba hivi vitu ni asili yetu. Unajifanya mzungu, Mzungu wewe si rafiki yako. Mzungu anakutumia kama biashara tu. Wewe ni mtaji kwake. Huwezi kupata chochote. Wewe ni wakala wa kutangaza ukuu wake, wanaita white supremacy. Wewe unachofanya mambo yote kumkumbatia mzungu, mzungu bado anakuona wewe ni mtumishi wa kawaida, servant, ambaye hufai kulipwa pesa nyingi, hufai kupandishwa juu ya kilinge. Wewe utakuwa chini ya piramidi, utakuwa mbebaji. Piramidi ni somo kubwa kwa sababu piramidi inaonyesha jinsi mzingo wa maisha unavyokwenda, kuna wakubwa na wadogo. Sasa wewe utakuwa mdogo, tutakuwa unashikilia muda wote, jasho linakutoka. Kwa hiyo Afrika, turudi kwenye mila na asili yetu. Mwafrika sio dhaifu, Mwafrika itawala dunia hii miaka yote mpaka miaka 1600 wazungu walipopata akili na kuja kudemonize vitu vyetu na wakaviogopa, kwa sababu wao ndio walioitisha watu kama mimi hapa ambaye kipindi hiko sijui asili yangu, naambiwa kakate mti ule, kachome pango lile, wazee wanakwenda kuabudu pale. Sisi hatuabudu mizimu, sisi tunawaheshimu mizimu yetu ili watupelekee ujumbe wetu na shida zetu kwa huyo muumbaji mkuu na mpaji wa vyote. Kwa hiyo sisi mizimu hatuiabudu, hatuabudu mizimu. Sisi wao ni njia, tunasema ni mitume na manabii wetu kwa sisi tunaoamini. Kwa sababu hiyo ni imani yetu, hizo ni njia zetu. Kwa hiyo kila mmoja duniani, Mchina ana Buddha, ana Shinto, ana Confucianism, kuna Zoroastrianism. Hizi dini za mataifa mengine au mila za mataifa mengine wanazifuata na maisha yao yanaenda. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda huku, lakini huku usikusahau, huku ndio kwa wazee wako. Baraka zinatoka kwa wazee wako. Hata vitabu vya dini za hizi zilizopo tulizo nazo zinasisitiza heshima kwa wazee wetu, na tuwakumbuke kwa mwaka, fanya hata mara mbili, eh? Wakumbuke wazee wako. Wazee wako wao ndio wewe umetokea kwao. Kumbuka ardhi yako ni tukufu kuliko kokote pale. Ardhi ya Afrika ndio baba ndio mama wa kila kitu. Hakuna Ulaya, Amerika bila Afrika. Afrika ndio source ya wanadamu na ndio source ya vyote. Naona sina mengi, kwa ufupi ni haya, waongeaji ni wengi, kikao ni kikubwa cha watu wengi. Kwa hiyo mimi nashukuru, ujumbe wangu ni huo, lakini tuwe pamoja.